Sana kuungana nasi, tumepata heshima kubwa sana kwamba umeungana katika mazungumzo haya, na labda tukuombe wewe tuanze na wewe, nadhani umeshafika hapa. Upi mtazamo wako Babu Juma Duni, upi mtazamo wako kwa hiki ambacho kimetokezea Konde na athari yake kwa umoja wa kitaifa wa Zanzibar?
Kilichotokea Konde ni sio kizuri kwa sababu kilipangwa tangu mapema kitokee na kimetokea, na sisi kama viongozi wa chama tulijitahidi kuhakikisha kwamba hakutokei maafa, na Mungu amejalia tumewalazimisha watu wadhibiti hasira zao, na bahati nzuri wametusikiliza kwa sababu ya hekima. Kwa hivyo angalau kwamba hakuna maafa yaliyotokea ya vifo. Lakini uchaguzi wenyewe ulikuwa ni si uchaguzi, ni aibu kwa sote, maana aibu kwa rais wa Zanzibar, aibu kwa rais wa jamhuri, aibu kwa CCM, aibu kwa Wazanzibari, kwa sababu mimi sijaona hata mara moja mambo ya aina ile. Kutafikiri labda tuko karne ya 47. Ndio maana Mheshimiwa Othmani akasema bora Karume alivyosema hakuna uchaguzi hata kama miaka 50, basi ilikuwa bora kuliko hivi vitendo tunavyofanya sasa, si wajukuu. Nataka kukupa mfano ya aibu ni kwamba mimi nilikuwa Msuka na nimekaa Msuka pale tangu saa 5 asubuhi mpaka vituo vimefungwa. Lakini yale yaliokuwa yakifanyika pale utafikiri labda hatuko duniani. Maana wale polling clerks wale ndio wanaitwa wasimamizi wa vituo,
Yes. Haya,
wao ndio waliokuwa wakifanya ile fujo yote, si kwamba wamefanya raia au wamefanya askari.
alijivisha.
Na muujiza nilouona pale mimi ambao nilitaka uweko kwenye kumbukumbu ni kwamba mkubwa wa kituo anahamaki, anapiga kelele, anatoka nje, anaamrisha makamanda wa polisi, ma regional police commander, watu wafukuze sote sisi tuliokuwa pale nje, hatujafanya kitu. Na akasema mimi siwezi kuhesabu kura wala msimpumbaze, simuogope yoyote mimi. Basi Bwana Mohamed, cha ajabu, katoka ndani kalichukua sanduku la kura akaita basi, basi likachogea pale chini ya kituo chake pale penye mlango, akalitia kwenye basi, akaliondoa basi, akaenda akakaa kwenye paki kama nusu saa, alafu akarudi akaja tena kwenye kituturi kile, hati anafungua kutaka kuhesabu. Hiyo ndio experience yangu mie nilokaa mahali pale. Na wale watu wa CCM walikuwa wanaendea wale mapolisi na nini, wanaambia kama ondoeni Babu Duni, kama hamkuondoa Babu Duni mambo yetu hayawi. Regional Police Commander yule kijana anapopiga makelele na kutoka nje na kufanya fujo, can you imagine Regional Police Commander anakwenda kumbembeleza polling clerk, bwana we, si basi tena, hebu rudi tena huko ndani basi ukahesabu hizo kura. Sitaki, wewe unafanya nini hapa? Waondoke, kwani wanataka nini hapa? Bwana we, anambembeleza kwa bega, na mwenye polisi mmoja ana kamera anapiga kama vile mchezo wa kuigiza, anapiga yule mtoto anavyoact. Kwa hivyo Bwana Mohamed, mimi sijawahi kuona miujiza ile na sitaiona maisha yangu, lakini imepangwa kusudi. Sasa pale ilikuwa wanataka Babu Duni areact, ahamaki, tupate kupigwa pale, na walikuwa wote wamekaa standby wanangoja Babu Duni atafanya nini. Kuna watu wa CCM walipomwendea yule kamanda akamwambia, fanyeni nyie muondoke na Babu Duni aondoke. Sikuondoka bwana. Kwa hivyo mambo yao yale ya kutaka kuingiza makura feki hayakufanikiwa, lakini walipofika wakati wa kuhesabu kura hawakutoa fomu Madam Mohamed, wakachukua zile kura zilizohesabiwa vituo vingine wakazibadilisha za ACT wakaandika CCM, wakataka mawakala wetu watie saini, mawakala hawakukubali. Sasa ilikuwa kumbe si kituo kile tu, kumbe vituo vyote ndio ikawa hivyo hivyo. Kwa hivyo ndio mchezo wenyewe. Alafu wanataka sisi ati tukubali kwamba wameshinda, ni uongo. Sasa effect yake nini? Effect yake ili na wengine wajadili ni kwamba Lilitokea la Kinuni, likatokea la Pandani, limetokea la Konde. Mimi kama mtu ninayeamini dini ya Mungu, naamini mambo haya Mungu kayafanya kusudi ili kukutuonesha, watambueni hao wenzenu walivyo, kwa sababu Mungu kajalia wale wanaokufa wote wanakufa kule Pemba, kwa sababu Mungu akilitaka kutuonyesha. Kwa hivyo imedhihirika kabisa kwamba yale maneno mengi ya wakubwa hawa na hasa Mheshimiwa Hussein ni kwamba ni maneno ya mdomoni tu, ndani ya roho hawana nia njema. Hilo moja. La pili, ninachokielewa na taarifa nilionazo ni kwamba Hussein anaharibiwa na wenzake, kundi lile la Dr. Shein. Na kwa sababu gani? Kabla wakati wa kampeni, Hamza ambaye ndo mkubwa wa fujo katangulia Pemba, wawakilishi wote, wabunge wote, mawaziri wote takriban walikuwa Pemba kwa jimbo moja la Konde. Kutafikiri labda jimbo la Konde liongeongezea Mndewe au Shikio. Wote hao walikuwa wanachukua magari yao wanaleta watu kuja kupiga kura Konde. Nakumbuka nilikuwa mahali kule Makangale, akaja mgombea wa nini, mbunge wa mkoani, kajaza watu ndani ya gari akashusha, wakaenda akapiga kura. Buheri hana habari kama anafanya sivyo, lakini si hiyo hatukusumbua kwa sababu sisi tujua kwamba kura zao hazitokuwa nyingi. Lakini suala la msingi ni kwamba kuna vita katika kempu mbili za upande wa Dr. Shein na magenge yake wale wa conservative wale wa hafidhina na Dr. Hussein. Na inaonekana Dr. Hussein pengine anajua lakini hajui kwamba anaharibiwa. Sasa kwetu sisi kama Wazanzibari na chama cha ACT kimetusomesha kwamba tunahitaji kuzingatia sana mustakabali wa umoja wetu wa kitaifa. Sisi tunahisi kwamba tunakutana mwezi huu baada ya wiki moja labda mbili, kamati kuu kulijadili swala hili kwa undani, nini cha kuchukua hatua. Na leo tumetoa small press release, viongozi wa kitaifa wamekutana. Lakini hatari kwa sababu tulitegemea, na hii ndio inasikitisha Bwana Hassan nane Mohamed, kwamba hivyo Dr. Hussein anamsaliti Maalim. Yale maneno ya Maalim yote amedharau kwa sababu amefika kuhera. Hiki ndo kinachosikitisha. Sasa ukweli unaonekana kwamba hata kama yeye ana nia njema, lakini anapigwa vita na wenyewe kwa wenyewe. Hicho ndo ninachoweza kutoa ili kutoa introduction ili watu wapate nafasi ya kujadili. Na nisingependa niendelee tena kwenye mjadala, maana mengine ndio nao kifuani hayastahiki kwa sasa kutolewa kwenye media. Asante bwana.
Naam, asante sana kabisa Bwana Juma Duni Haji maarufu Babu Juma, ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo kwa upande wa Zanzibar, na kwa hivyo ni kiongozi mkubwa sana kabisa wa chama, na ulikuwepo katika, na kusema field, ulikuwepo katika swala zima la uchaguzi tangu unaanza mwanzo mpaka umemalizika, tangu ufunguzi wa kampeni mpaka wakati wa kampeni mpaka siku ya uchaguzi wenyewe tulikuwa tunakushuhudia kupitia mitandao ya kijamii kwamba upo katika eneo, kwa hivyo unajua. Asante. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa mchango wako ambao umetufungulia mazungumzo haya,